Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alikhwatu alkiram, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, kama ilivyo kawaida, tupo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV. Alhamdulillah, tumetumia muda kwa ajili ya Allah, kama ilivyo kwamba tulisema mwanadamu ana spidi ya mambo katika ulimwengu, lakini lau wanadamu wangelijua kitu gani cha kukiendea mbio katika ulimwengu huu, basi wangeliendea mbio Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio asili ya kila kitu, ndio mafanikio ya kila kitu. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, huda lilmuttaqin, Qur'ani ni mwongozo kwa wamchao Mungu. Bila shaka ndugu yangu, unataka uwe mcha Mungu, lakini ucha Mungu au kila kitu kina mwongozo. Kwa mwenyewe Allah Subhanahu anasema Qur'ani ndio mwongozo kwa wamchao Mungu. Lakini angalia pia katika hilo Mwenyezi Mungu kuna aya nyingine anasema kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote mwenye kumcha Mungu Mwenyezi Mungu anamtatulia mambo yake, anampa utatuzi wa mambo yake. Kwa hiyo mambo yako yote yatatatuka ukiwa wewe mcha Mungu. Na vile vile Mungu anasema wayarzukuhu min haythu la yahtasibu, na atamruzuku pasipo yeye kutarajia. Maana yake yale matarajio mwanadamu anakuta tayari mambo yake yanakwenda. Kwa sababu gani? Ya kumcha Mungu. Sasa ukimcha Mungu, basi Allah anakufanyia mepesi mambo yako ya dunia na mambo yako ya akhera. Lakini yote tunayapata wapi? Hudan lilmuttaqin, Qur'ani ndio mwongozo kwa wamchao Mungu. Kwa hiyo hayo yote tunayapata katika Qur'ani. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni, tuisome Qur'ani, tujifunze Qur'ani na tuweze kufikia japo vumbi la masahaba, kwa sababu leo tuweze kupata amali za masahaba, lakini japo kujifunza, basi tujue kwamba japo vumbi la masahaba na sisi tupate, na Mwenyezi Mungu atuone tunafanya jitihada kwa ajili yake. Inshallah, kwa hayo machache tuingie kwenye kipindi chetu. Tutajifunza kidogo namna ya kuunga herufi, na leo tutajifundisha a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii Allah subhana anasema ndani ya Qur'ani, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ukitaka kuisoma Qur'an, pindi unapoisoma Qur'ani, basi jilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa, aliyewekwa mbali na rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kuona kwamba audhu ndio mwanzo wa kuanza kuisoma Qur'ani. Sasa tutaiandika hapa audhu kwa kuanza kuunganisha herufi zetu. Wakati tushajua hii ni alif, na leo tutaitia na hamza hapo juu, na tulisema kule mwanzo ya kwamba hamza na alif ni kitu kimoja. Kwa hiyo hapo itasomeka a, itasomeka a kama tunavyoona. Lakini hapa mbele tutaandika ain, lakini ain hiyo tunakwenda kuiunga na herufi nyingine ambayo ni wau. Sasa tukianza hapa kuunga, hii itasomeka u, u, u. Kwa hiyo ukichukua alif ya fatha utasema a, aini dhamma u, aini na dhamma itakuwa u, na kama tulivyosoma herufi hii inatamkwa kwenye ko, kwa hiyo unasema u. Kwa hiyo hapo unatamka au, au. Lakini tutaangalia herufi tutakayoiunga, tutaiandika kwa alama nyekundu, alama nyekundu. Kwa hiyo ikuoneshe namna ya kuunga herufi. Kwa hiyo pale tunapata neno au. Sasa kwa nini imekuwa au? Utarudi katika herufi zetu zile za mada. Tumesema wau ni harfu ya mada ikiwa ina fatha, ikiwa na dhamma harfu ya nyuma yake, wau itakuwa ni herufi ya mada. Itabidi hii herufi uivute baada ya kuwa au, Utasoma au, u, u. Kwa hiyo ukiunganisha itakuwa au. Nadhani tuko pamoja ndugu yangu naifuatilia kipindi hiki, lakini hapo mbele tutaweka herufi tena ya dhali ambayo tutaitia dhamma, itakuwa dhu, dhu, dhu. Kwa hiyo tutasema a'udhu, a'udhu. Sasa tukiweka mstari hapa chini mshale, kwamba hii ni aini ambayo ndio hii tulikuwa tukiandika hivi, na hii ni wau ambayo tutaandika hapo. Kwa hizi ni herufi zilizoungana, hizi ni herufi zilizoungana. Alifu itakuwa peke yake kama tunavyoiona, tumesema kwamba alifu haiungwi mbele isipokuwa inaungwa kutoka nyuma, na dhali pia haiungwi mbele isipokuwa inaungwa kutoka nyuma. Kwa hizi herufi ndizo zilizounda neno a'udhu. Herufi nne: alif, aini, wau na dhali. Herufi nne zimeunda a'udhu. Sikia mtu sema a'udhu, ni hizi herufi nne. Kwa hiyo ndugu yangu, tumeanza kujifunza kuanza kuunganisha. Kwa hiyo leo darasa yetu herufi zilizoungwa ni mbili tu, na bila shaka tumezichanganua hapa chini, unaziangalia hapa ni hii aini na wau. Kwa hizi ni tumeanza kuanza kuziunganisha herufi na kuanza kujifunza sasa kuanza kuunganisha maneno, na bila shaka hapa zimetumika maana zote, sababu hapa sakna ile hapa tulisema kule ni hapa tunaiona, ambayo katika zile shada na sakna darasa iliyopita, leo tunaona matumizi ya sakna hapa. Kwa hiyo wao ndio yenye sakna, kwa hiyo inakuwa u, u, na hii dhamma na hii wao harfi ya mada, kwa hiyo inatakiwa hii uvute haraka mbili, a'udhu, a'udhu. Inshallah, kwa hayo machache ndugu yangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.